Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Neno la Mungu linasema katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika kuwa safi, katika elimu. Ili neno elimu linasimama kwenye ufahamu. Naomba umakini hapo. Nanielewa? Naomba umakini. Katika kuwa safi, kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu. Ni utimilifu wa ushindi. Ndani yake kitakachotazamwa kwenye moyo wako. Kuna hili tunda la uvumilivu hili. Ndio maana ya kujaribiwa. Wewe si umesema tena umejinoma hata wewe. Anaweza Mungu wa Omina. Yaani umetingwa, unajidai. Shetani anakuja anadondosha. Huyo Mungu wa Omina unaosema anaweza, unamjua? Kanaingia kajaribu. Tasikia nilikuwa natania, sio huyu Mungu wa Omina. Homa zinaingia ghafla. Silete masiara. Si umesema anaweza? Unaweza Mungu wa Omina, unaweza Mungu wetu. Wewe si ndio uliyesema kwamba anaweza katika lolote? Kanaingizwa kajaribu. Tavumilia. Wiki hakuna biashara, kio ukienda sokoni uzi. Unapimwa. Huyo Mungu unaosema anaweza. Ndani wiki zima. Mme ambaye kila akirudi mlikuwa mnacheka, hani sijui na nini, kachafuka. Kachafuka, sio yule. Kila ukiwaza ukikaa, nimefanya nini? Upati jibu. Umesahau wewe ndio ulikuwa unaimba. Unaweza Mungu wa Omina, mama, unaweza Mungu wetu. Sasa ataweza bila kutokea kitu? Lazima kipandwe kitu ndani mwako. Baada hapo akanipa agano la kutougua Mungu, kwamba unaenda kufanya kazi ya uponyaji. Huwezi kama mgonjwa afu unasema unaponya. Hiyo haimo. Kwa lazima wewe ubebe agano la kweli ambalo wewe hutaugua. Kabla ya wakati wa kufika kwenye madhabahu, ili niweze kutembea kwenye agano la kutougua, ugonjwa uliniingia. Acha Bwana. Acha. Bandika bandua. Kila ukisimama, kila ukiingia magotini. Na Mungu Bwana huwa anajificha Bwana. Hana matokeo. Hana matokeo. Wiki ninaugua, natapika.
Najaribiwa na yule Mungu. Yaani shetani anasema unamjua Mungu anayekuambia hutaugua? Mwenzangu akasema si tuite watu tu waende hospitali. Lazima tokee. Kaambia hapana, namjua Mungu anayeniambia sitaugua. Hapana. Karibu wiki linakwisha, mimi mwenyewe hoi. Yaani nataka kukata tamaa. Maana uvumilivu sasa unanishinda sasa. Kumbukeni tunaongelea tunda linaloitwa uvumilivu ambao liko ndani ya upendo, unyenyekevu na nini? Na uvumilivu. Linalomkamilisha nani? Mungu. Mimi Mungu ameniletea agano kwamba hutaugua kamwe mwanangu. Kwa hiyo shetani alichokileta kwangu mimi, alileta ugonjwa ili anipime mimi, namjua huyo Mungu anayesema sitaugua. Kwa kweli dakika ya mwisho nataka kukata tamaa, nikasikia tu sauti kwamba mwanangu, hapana. Dhahabu safi lazima ipite kwenye moto. Dhahabu lazima ipite. Hapo nilitapika, nilitapika, fanya uchafu wa kila aina. Ndipo niliponyanyuka. Maana si nimesikia sauti, mwanangu, dhahabu safi lazima ipite kwenye nini? Uvumilivu. Huna hili tunda, unaishia njiani. Na siku zote nikifundisha neno lazima likatutokee. Kama itakwako, itakuwa kwa yule, sijui. Na Mungu huwa hapendi watu 1000 wote wakaona utukufu wake. Kati ya watu 1000 unaweza kukuta huyu anaenda kujaribiwa. Ningekuwa mimi niombe nisinikute mimi. Wangapi wanaomba nikawakute wao? Ndugu na jamaa wapo wanaokuzunguka, tukupeleke hospitali. Mmeo atasema, mkeo atasema, mimi mke wangu alisema. Na agano analijua kabisa tunaenda kufanya kazi ya nani? Yeye kwa wa kwanza bwana, sasa hapa hoi bwana. Dhahabu safi lazima ipite kwenye moto. Na kupitishwa hii dhahabu inatazama uvumilivu wako. Lakini njia ya msalaba ni maarifa. Kwa shetani, watu wa Mungu, atatusumbua sana sisi wana Homina kwa kupitia matunda haya matatu: upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa kila agano, kila makubaliano unaoingia na Mungu unayemjua wa kwako, ndipo shetani anapotia timu hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo. Katika upendo usio na unafiki. Kama unasema una upendo, ni silaha pekee itakao kufikisha mahali. Ukiwa na upendo wa unafiki, yani maana yake ukiwa na Mungu wa umina wa unafiki, matatizo yatapungua kwako. Sisemi wewe, mimi nanyosha hivi. Tusipoelezana kweli, tukapeana haya maarifa, hatutatoka. Tuache unafiki. Ukiamua kuwa na huyu Mungu, simama. Kwa sababu shetani atadili na wewe kwa kupitia kile ambacho umekubaliana na yule Mungu unayemwamini. Kwa tulio wengi mara hapa, changamoto hazipungui, zinatoka na kurudi. Tuna mapungufu ya hili sanduku la agano. Kama si upendo, sio mnyenyekevu. Kama sio mnyenyekevu, sio mvumilivu. Na tulio wengi sio wavumilivu.
Wagalatia 5 mstari wa 22. Umenielewa? Mimi sitakupa kitu kingine. Mungu aliyenituma yeye ndo anajitambua kwa mfumo huu. Fanya tathmini moyo wako. Ndio na yule mwanangu kule nyuma ananiangalia, alinipigia simu kwamba yeye yuko mahakamani. Nikamwambia vumilia, si ndo sanduku. Nimepelekwa na mume wangu mahakamani, sasa njoo niweke dhamana. Nikamwambia wewe, umekuona wapi mtume anakuja mahakamani kuweka dhamana? Sasa mtume nikamwambia wewe, haiwezekani. Wewe hapo cha muhimu beba sanduku la agano. Kweli sitani alinipigia simu. Sasa mtume hapa ndo napelekwa mahakamani. Nikamwambia kazana uvumilivu. Wewe ili sanduku la agano kama kweli la Homina limekukaa kwako, si mnaenda hapo mahakamani na huyo hakimu utashinda. Anatetemeka. Nasikia hadi kwenye simu kama moyo kanadunda tu. Mungu wako anajitambulisha kwa njia hiyo. Kama upo utanisamehe, utafanyaje sasa? Alafu baada ya lisali moja, mtume, nimetoka, nikamwambia uvumilivu, sawa sana. Sasa leo hii tuanze kuhangaika eti mimi nakuja mwinjilisti, uko wapi? Kaweka dhamana mahakamani. Ndo kazi yetu sisi. Mmekuona? Tuache kuchapa injili kuombea wagonjwa, sisi tuanze kwenda kuhangaika hangaika maeneo. Hivi kasema mtambue. Kwa umepitia hayo mapito, hiyo changamoto, unapimwa hiyo roho katika haya matunda matatu. Kuna kitu kimoja wewe huna. Wewe mume wako ambaye ndio mume una watoto anakuambia umekuja, amekuja kwangu ameiba. Ameiba. Wewe unaweza kaiba nyumbani kwako kweli? Kwa shetani analeta jaribu kulingana na Mungu wako anataka kusimama kwenye kitu gani katika moyo wako. Wagalatia 5:22 neno la Mungu linasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema na fadhili na uaminifu. Tunda la nini? Hivi vitu ukiweza kuvibeba ndani mwako vitakusaidia. Mnanielewa? Vitakusaidia. Lakini hapa tunachokitazama sana ili neno uvumilivu. Haya mengine nayo ni matunda. Haya matunda nayo yote yanatokana na Mungu wa kweli ndani ya madhabahu ya Homina. Lakini leo tunasimama sana kwenye nini? Kwenye hili tunda linaloitwa uvumilivu. Hili tunda la uvumilivu limekosekanika sana ndani ya madhabahu ya Homina. Kinachotufanya tujaribiwe kwenye maisha yetu ni aina ya Mungu tuliyembeba. Kwa sababu huyu Mungu ni adimu. Huyu Mungu ni gharama katikati ya wanadamu. Tambua hilo mtu wa Mungu. Kwa usishabikie tu, usiseme tu Mungu Homina, Mungu Homina. Kuna gharama. Wanandoa mko hapa, lazima mvumiliane. Leo hii tunahitaji Mungu aachilie mbaraka mkubwa ndani ya Kristo kwa ajili ya kujenga nyumba, kununua magari na kuwa bilionea. Kitakachotuzuia sisi ni haya matunda. Yaani utakutana huu mwezi Mungu ndo anataka kuachilia kitu ambacho mlikuwa mnaomba, mkeo ataibuka hapo aje kutokea tabia ambayo hakuwa nayo inakuja. Maarifa, watu wa Mungu, mimi nimetumwa niwape maarifa. Shetani msije mkafikiri sio ni jengo, sio ni dudu la namna gani. Asikudanganye mtu, tumecheleweshwa mno.
Mimi watu wa Mungu, shetani yeye kazi yake ni kusimama pembeni akiangalia wewe, wewe si umtaki yeye. Mungu wako, kanuni na sheria na utaratibu wake ni nini? Ndipo shetani anachokiangalia ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa katika kubarikiwa na kujifunua kwa Mungu wetu wa madhabahu Mina, ndani ya hii miezi tunacheza sana na jaribu la kuvumiliana. Mungu amenionyesha hivi. Wengi wanaomina hapo ndio mzigo mlionao. Mimi nimetumwa nilete maarifa ili tuvuke. Tunahitaji kumiliki nyumba zetu. Tunahitaji kuwa na magari yetu. Tunahitaji kuwa mabilionea. Lakini vikwazo vikubwa ni roho, ni tunda ya uvumilivu. Baba anaibuka alikotoka haieleweki. Kwa hiyo haya ni maarifa. Ukiona limetokea kwako, shuka. Tulia. Mvumilie wiki nzima, huyo ataondoka tu, ataacha tu. Kwa sababu ndio Mungu mwenyewe. Mungu anakupima wewe. Kazi ya shetani, watu wa Mungu, ni kupima. Huyo Mungu unayesema ni msaada kwako, unamjua? Ili ionekanike huyu Mungu tunamjua ni kupitia majaribu na changamoto ambazo anaziachia yeye, na lazima tuwe washindi. Haleluya. Haleluya. Lakini tunda la Roho ni upendo. Roho ni mti. Huu mti una tunda la aina gani? Upendo. Ndio maana yake. Furaha. Ndani ya upendo ni furaha. Kwani unakosa furaha ndani ya nyumba? Mti wako ulionao unatoa tunda ambalo linakukosesha furaha ndani ya nyumba, watu wa Mungu. Kuna roho inayomwakilisha Mungu, kuna roho inayomwakilisha shetani. Siku zote tukibeba roho zinazomwakilisha shetani, tunakosa amani ndani ya nyumba. Hatuna furaha. Wewe ukiona ndoa yako haina furaha, tunda lililokaa, mti uliomo sio ule mti ambao unaleta amani na furaha. Haleluya. Haleluya. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani na uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Tunaenda kwa mabilionea katika kazi za mikono yetu. Mungu ili aweze kuzibariki, kuna hili tunda la uaminifu ni muhimu sana. Hilo nisiwafiche. Wengi tuliokoka tutajaribiwa katika hiyo. Upo dukani, kasa uchenji mtu, unajaribiwa. Una hilo tunda. Ulienda kufunga mzigo, wamepakia mzigo ambao hauna oda ya kwako. Gunia ya michele, gunia matano yamezidi ambao ukulipia, na wamekuja kushusha pale pale kwako. Unaanza, hey, huu ni mbaraka atakuwa ameshusha Mungu. Wewe kuisha wewe. Unapimwa ili tunda unalo, rudisha. Mwambie mimi sikuagiza. Mimi niliagiza gunia mbili. Hizi tano zilikotoka sio zangu, rudini nazo. Sasa hapo ndo shida ndani. Kiangalia da hao sasa. Utashtakiwa, shetani atakukamatia mara, yeye ni wa haki Mungu. Na ukifanya hilo Mungu anajitenga. Haya yote ni matunda ambayo yanatokana na mti ambao ni roho. Ndio maana watu wanasema huyu ana roho nzuri, huyu ana roho mbaya, huyu ukatili. Ukatili ni tunda.
Roho mbaya ni tunda la upande wa pili. Watu wa Mungu, lengo kubwa na kusudi kubwa la ujumbe wetu wa leo, tunaenda kubarikiwa, lakini tukumbuke shetani atadili na atahangaika sana na haya matunda katika roho zetu. Je, tutakuwa wavumilivu? Jitafakari. Muulize jirani yako, tuambie mwenzangu vipi hapo? Na siku zote kinywa kinaumba, tujue hilo. Kama nasema safi, inakuja hiyo ngoma. Shetani anapokuja, Mungu anakaa pembeni. Wewe unasema ni waumina? Na asili ya mwabudu halisi wa Homina ni misukosuko. Ni misukosuko. Ufanye usifanye wataibuka. Kwa nini wanaibuka? Kinapimwa. Anapimwa Mungu wako, uwezo wa Mungu uliye naye. Tulia. Nyenyekea. Hamjanielewa hii. Eh? Kabisa. Kabisa. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha na amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Nasimama sana kwenye uaminifu. Tuliokoka tujitahidi sana kwa uaminifu. Shetani atachunguza. Na kama tumekosa uaminifu kama kanisa, mbaraka wa Mungu hatutapata. Mungu ni wa haki. Ulize jirani yako, mwenzangu ni mwaminifu? Wako hapa walikopa hawajalipa hapa. Wako hapa. Mwingine nilikuwa namdai pesa afu hataki kunilipa. Tena juzi tu nikakutana naye zaidi ya miaka miwili. Nikamwambia mbona unilipi deni langu? Wewe si ni mchungaji unisamee? Niko na mwinjilisti hapo. Sikufichi. Nikamwambia mpaka useme nikusamee. Naomba unisamee. Nikamwambia nimekusamee basi. Haleluya. Ndio utafanyaje? Unaona watu wewe si ni mchungaji unatakiwa kusamee. Manake ni wito, ili tunda la msamaha linatakiwa kukaa kwa watu wa nani? Haleluya. Haleluya. Katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu na katika upendo usio na unafiki. Kwa upendo usio na unafiki, upendo ukikamilika ndani mwako utazalisha vitu vikubwa sana ambavyo shetani atashindwa. Watu wa Mungu, Mungu aliyenituma yeye ni pendo, ni unyenyekevu na uvumilivu. Tukitembea kwenye haya makubaliano, ili sanduku la agano, lazima yeye ajifunue. Kwa nini? Ndo ahadi yake. Kwa hiyo Mungu wetu tumshtaki, tumlalamikie pale ambapo tunatenda haki ya makubaliano kati ya yeye na sisi. Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha watu wa Mungu.
Ni upendo. ni upendo. Amina.
Na maisha ni upendo.
Amina.
Mwambie jirani yako, shika neno.
Shika neno.